Maana kama kujitambua kwamba wewe ni nani na wakati uliopo ukoje. Ni vitu muhimu sana. Si wote ambao hawajitambui, kuna wengine ambao wanajitambua, lakini wengine hawajitambui. Na sisi kama watoto wa Mungu ni lazima tujitambue kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tumesoma katika neno lake pale kwamba ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haijali utakavyokuwa, lakini atakapodhihirika, atakapodhihirishwa tutafanana naye, maana tutamuona kama alivyo. Tunaweza tukasema kwamba Biblia katika sehemu fulani, sitasoma hapo, anasema hivi: mtoto wa mfalme anapokuwa bado mtoto hana tofauti na mtumwa, maana hajitambui, mamlaka alionayo hayajui, nafasi aliyokuwa nayo haijui, yuko sawasawa na mtumwa. Leo tuna washirika kanisani ambao wameridhika na maisha, sijui ni kukinai, sijafahamu, au ni utoto wa kiroho, sifahamu, lakini kwamba hawajitambui kwamba wao ni watoto wa Mungu na hawajitambui kwamba Yesu kuna siku atarudi. Kwa hiyo katika maisha tuliyokuwa nayo ni vizuri kujitambua. Tunapokuwa tumejitambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu na hapa duniani tunapita, tunakwenda. Hapa sio mahali petu, sisi ni wapitaji. Na tunapojua tunapita, ni lazima tuishi kwa tahadhari, tukijua kabisa wakati wowote Yesu arudi. Lakini mwanadamu kila inapoitwa leo anakabiliwa na mambo matatu ambayo ni vizuri kuyajua. Kitu cha kwanza, tunakabiliwa kuondoka katika mwili huu, kuna kufa, na si rahisi kuweza kujua ni lini maisha yako yataishia. Huwa hatujui. Inaweza ikafika neema tu kipindi fulani Mungu akakujulisha kwa makusudi yake. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho lazima tukifahamu. Sasa kama tunajua kuna kitu kama hicho, ni lazima tujiweke tayari wakati wote, kwa sababu hatujui maisha yetu yataishia wapi. Hatujui hata kesho itakuwaje. Hatujui hata jioni ya leo itakuwaje. Lazima tujiweke tayari. Lakini kuna kitu kingine ambacho lazima tukifahamu. Leo na kesho utahitaji msaada wa Mungu. Sasa ulishajitenga na upendo wa Mungu, hauna ushirikiano na Mungu, maisha yako umeanza kuyaongoza kama unavyotaka. Hutaki uongozi wa Mungu katika maisha yako. Unapata tatizo, unaona kabisa kwamba kwa shida ya namna hii, kwa kweli ni Mungu peke yake ataweza kunisaidia. Utaona uoga kwenda kuomba msaada kwa Mungu, maana njia zako haziko sawa. Na utakapolihitaji shauri la Mungu ukawa umeshindwa kulipata, utafika mbali. Ninajua kuna matatizo mengine huwa ni magumu sana na yanahitaji majibu ya haraka. Unaumwa hasa kwa mfano katika magonjwa, hali ni mbaya, na unafahamu ni Mungu peke yake ataweza kukusaidia. Unapokuta kwamba hujafanya kitu cha namna cha kujipatanisha na Mungu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili lazima tufahamu siku zote, lazima tujiweke sawa na mapenzi ya Mungu. Mawasiliano yetu na Mungu yasikatike. Lakini kitu cha tatu ni kurudi kwa Yesu. Hayo ni mambo matatu ambayo mwanadamu tunaweza tukayapata wakati wowote, wakati ambao hujatarajia, wakati ambao hujategemea, inatokea ghafla. Kwa hiyo cha msingi ni kujitambua kwamba sisi ni akina nani na wakati tuliokuwa nao ni wa namna gani. Wako watu ambao unakuta maisha yao, unaweza kuta umetawaliwa na tamaa za mwili, umeshindwa kujitawala, mwili unakuendesha, mwili unakutesa, kila ukitaka kufanya hivi inashindikana, maana mwili hauna ushirikiano. Maana Biblia imesema kwamba tukiufuata mwili tunataka kufa, maana mwili hauna nia nzuri kwa Mungu. Nafikiri ni ile Warumi sura ya 8 pale. Kwa hiyo mtu akiufuata mwili anataka kufa. Lakini tuna bahati nzuri kwa sababu Mungu yupo. Hilo shida kwa nini usilipeleke kwa Mungu akusaidie huko upone na hiyo shida inayokusumbua? Maana Mungu hashindwi. Kila siku Mungu ana makusudi na maisha yako.
Hiyo ni fursa ambayo sio ya kuchezea. Umesikia habari njema za ufalme wa Mungu. Maneno ya Mungu yanazungumzwa masikioni mwako kila inapoitwa leo. Ukaelezwa hali halisi, ujumbe ambao unakusaidia maishani mwako. Lakini unaweza ukakaidi ukaona sio lazima. Mungu atusaidie sana. Usichezee hii fursa. Mungu ameruhusu upate ujumbe huu ukusaidie ili uweze kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa sisi kama watoto wa Mungu ni sawa sana mtoto nyumbani. Napenda nifundishe hili. Siku zote mtoto anapokuwa nyumbani, anapotumwa kazi za kufanya, akawa mwaminifu kwa wazazi wake, akafanya kwa bidii, akawa sio mbishi, wazazi watatokea kumpenda kwa sababu ni mtoto mtiifu, ni mtoto mwaminifu, ni mtoto ambaye ni mtu ambaye ni msikivu. Lakini kama ni mtoto mbishi, ingawa tatizo tulilokuwa nalo sasa hivi katika kipindi tulicho nacho, watoto wengi ni wakaidi. Watoto wengi hawaonyeki. Utamweleza mambo mengi, atakuangalia, anaanza kuuliza, wewe unayaweza hayo? Na wewe ndio mzazi wake sasa. Anakuambia ilitokea bahati tu. Hata kama mimi ningetangulia ningekuzaa tu na wewe. Hayo ndio maneno ambayo yapo. Ndio hali halisi. Ni tatizo kubwa. Lakini Mungu atusaidie. Tunapotambua katika hali hiyo, ila kwamba Mungu anaweka viongozi mbele yetu. Hata shuka Yesu aje aanze kupanga kazi hapa. Ni Mungu ameweka watu wake waongoze watu wengine. Na hao ndio anawatumia kwa kazi ya Mungu ili iweze kwenda. Ni vizuri kutambua hilo. Utakapotambua hilo, utaona mambo yanakwenda yanakuwa ni vizuri tu, wala hayana shida. Na ukijua nani anaongea, utafahamu kwamba ufanye nini. Maana Mungu ameweka huduma mbalimbali kanisani. Lazima tuziheshimu kwa sababu ni Mungu ndiye anayesema. Na Mungu hajatuleta hapa kwa bahati mbaya. Wewe ulipokuwa unakuja hapa, ni Mungu alikuongoza uje. Bwana asifiwe sana. Na mimi Mungu aliponileta kanisani, alinileta, kanifikisha kanisani pia. Kwa kila mtu ameletwa na Mungu katika nyumba ya Mungu. Hatujajileta wenyewe. Sasa tukishafika tuangalie neno la Mungu linasema nini. Tuwajibike, tufanye kazi ya Mungu kama jinsi Mungu ambavyo ametuagiza tufanye. Kama watoto wa Mungu. Maana tukishajua kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ina maana kwamba tutawaheshimu wale ambao Mungu amewaweka mbele yetu watuongoze. Ndio Mungu mwenyewe anafanya hiyo kazi kwa njia hiyo. Tufanye. Hayo ni majukumu yetu. Bwana asifiwe sana. Wala si mwingine. Unajua ukishafahamu kwamba hii kazi nisipofanya mimi, nani afanye? Ukishajitambua hiyo, wala haikusumbui. Inakuwa ni kitu rahisi tu. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kitu rahisi tu kwa sababu unaelewa, unajitambua. Sasa watu wengi hawajitambui. Watu wengi hawaelewi. Ndio maana wanakwenda tu wanavyoona. Alafu si jambo la busara. Kama watoto wa Mungu hatuji kwa sababu kufanya kazi kwa sababu ili mkuu wangu wa kituo anione, ili mzee wa kanisa anione, ili shemasi anione. Tunataka kuona kwamba Mungu anaona tunachokifanya. Hata kama wasinge kuwepo, tutafanya kwa sababu tunampenda Mungu. Kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba tunapoona upendo wa Mungu mkuu kiasi hiki, kwa nini utende dhambi? Yaani ule upendo wa Mungu utakuvuta usimame vizuri kiroho, kwa sababu Mungu anatupenda kuliko maelezo. Ni upendo wa ajabu sana ambao Mungu amefanya na ametutengenezea mazingira mazuri. Kwa nini ushindwe katika maisha ya kiroho wakati mazingira yote yako vizuri? Roho Mtakatifu yuko pale, neno la Mungu unafundishwa, bado na Biblia hata nyumbani unaweza kusoma wakati wowote na ukamwomba Mungu wakati wowote akakusikia. Kwa nini ushindwe? Mungu ametengeneza mazingira mazuri sana. Hakuna cha kujitetea. Wako watu ambao Wanachezea nafasi kama tulizo nazo. Itafika watasema kwa kweli Shalom pale mimi nilikuwa nakwenda kanisani kila siku, lakini nashangaa kwamba niko jehanamu leo. Ndiyo, leo vishawishi ni vingi, lakini uwe ni mtu ambaye una msimamo katika imani. Unajua ni vizuri kupata mahali pa kulelewa. Unapokuwa unakaa mahali pa kulelewa, utapata misaada mingi. Lakini kuna watu ambao huwa hawataki kulelewa. Makanisa yote ya Kahama ni ya kwake. Leo yuko hapa, kesho anahamia kwingine, anatembea, yeye ni mtembezi. Hayo maisha hayafai. Bwana asifiwe sana. Kaa sehemu ulelewe, usaidiwe ili uendelee vizuri. Na ni vizuri siku zote katika maisha yetu ya kiroho kubali kusaidiwa. Kubali kukosolewa kama umekosea. Bwana asifiwe sana. Tuna tatizo kubwa leo, mtu namuuliza kwamba mbona tunasikia hili na hili, anakuuliza una ushahidi? Wewe unaenda mbinguni au? Ni neema kupata mtu akukonong'oneza kwamba hapa huendi vizuri, nenda hivi. Ni neema kubwa. Mungu atusaidie sana. Wako ambao hawajapata msaada huo na wanapotea na hawana msaada wote. Wewe umepata msaada, mtu akukusaidia, anajaribu kukushauri kwamba ili uliache, fanya hivi. Unaanza maswali. Umethibitisha. Hayo sio maswali. Kitu ambacho cha kukumbuka siku zote. Kwa kweli Mungu anatupenda sana. Yaani ukishaangalia upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkuu katika maisha yako, hakuna sababu ya kumwacha Mungu, haipo. Na wala kuchezea nafasi ya kumwishia Mungu kikamilifu haipo. Maana Mungu amejitabisha na maisha yetu tangu Adamu mpaka leo, mpaka akaamua kumleta nani Yesu tena aje atuokoe. Yesu alipokuwa anaondoka akasema, sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye atakaye na ninyi siku zote. Ni upendo wa Mungu. Lakini ukishatambua hiyo, wala huwezi kufanya mchezo, kwa sababu unaona kabisa kwa kweli Mungu ananipenda. Sasa mimi kwa nini nifanye vitu vya namna hii? Neno la Mungu limeahidi, kuna ahadi nyingi katika neno lake. Hata kama maisha ya kiroho yanakusumbua, unakuta maisha unashindwa, kama nilivyosema, unashindwa kujitawala. Kuna dhambi ambazo zinakuandama, zinakufuatilia kile unakokwenda. Yaani dawa ni ndogo sana, ni kufika mbele za Mungu. Naomba Mungu nisamehe kwa dhambi zangu zote hizi, niwezeshe kuishi maisha matakatifu. Hilo linawezekana kabisa, ukabadilika ukawa ni mpya. Bwana asifiwe sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.